Katika kusherekea sikukuu ya Idi ambayo ni mahususi kwa kuchinja, Shehe wa wilaya Ilemela Hussein Mwamba ameandaa baraza la Idi ikiwa ni baraza la kwanza tangu kuteuliwa kwake, ambapo limekutana na viongozi wasiopungua 40 wakiwa wa kiserikali na wengine kutoka taasisi mbalimbali katika wilaya ya Ilemela, huku mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Severian Mathias Lalika. Ufunguzi ukaanza kwa utambulisho wa wageni, viongozi wa kiserikali, kidini pamoja na wawakilishi wa taasisi mbalimbali zilizohudhuria. Salum Abdalla Kali ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ni mmoja wa viongozi aliyehudhuria baraza hilo.
Kuna wakati mnahitaji, ziko shule zenu ambazo pengine kwa namna moja au nyingine serikali ilichukua, au kwa namna moja au nyingine kuna baadhi ya watu waliingia kwenye hayo maeneo, na yako maeneo mengine mbalimbali. Ziko ardhi ambazo na nyinyi mnaziomba, ziko changamoto mlizonazo. Taasisi hii ya kwetu, ya kwangu mie na nyie, sisi Waislamu sio watu wa kulalamika, na bahati nzuri tuna uongozi thabiti ambao unasimamiwa na Sheikh Hassan Kabeke. Wakati mwingine mkipata jambo wala msilalamike, njooni ofisi yangu iko wazi, njooni ofisi ya mkoa, mkoa iko wazi. Wakati mwingine mkisema jambo, mimi na mlezi ambaye ndio katibu mkuu, ni swala la kuelekeza na kuagiza. Serikali iliyoko madarakani ni ya Chama cha Mapinduzi, asiwadanganye watu.
Akisoma risala, Sheikh Salum Sululu amempongeza Shehe wa wilaya Ilemela Hussein Mwamba kwa kazi anayoifanya tangu alipochaguliwa kuwa shehe wa wilaya, lakini pia akatoa wito kwa Waislamu wote kuzuru ofisi yao ya wilaya ili kushuhudia yanayoendelea na kutoa maoni yao.
Ni baraza la kwanza katika wilaya yetu ya Ilemela tangu kuteuliwa Sheikh Mwamba Hussein Mwamba kuwa sheikh wa wilaya hii ya Ilemela. Hivyo basi, kutokana na hela na hima, pia hamasa aliyokuwa nayo katika kuutumikia Uislamu na Waislamu kwa ujumla, bila kubagua Muislamu yeyote kwa itikadi yake ya kimadhehebu, jambo lililochelewesha kwa kipindi kirefu sana, ameamua kupitia misikiti, matamasha na mabaraza kuunganisha Waislamu wote katika kuendeleza Uislamu.
Naye Sheikh Hussein Mwamba akusita kuanza kwa kongole ambazo alizielekeza kwa viongozi wa dini ya Kiislamu mkoani Mwanza kwa hatua wanazopiga na kusisitiza ushirikiano ambao ndio chachu ya kuwaunganisha Waislamu pamoja, na kukiria kwamba lazima watekeleze maagizo ya Mufti kwani ndivyo dini itakavyo, na kusisitiza msimamo wa dini katika kuleta amani.
Wito wangu na kuombeni sana tushirikiane kwa pamoja, sisi na ninyi tuwe kitu kimoja kuhudumia umma wa Kiislamu. Na haya ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Na kuombeni sana tushikamane, tuungane bila kujali itikadi zetu, bila kujali ikhtilafu zetu, bila kujali tofauti zetu. Nayasema haya kwa sababu ndio mambo ambayo Mufti kila siku anatupigia kelele akituambia kwamba tuhakikishe Waislamu wanakuwa kitu kimoja, tuhakikishe Waislamu wanaungana, wanakuwa pamoja, lakini isipatikane tofauti baina ya Muislamu na Muislamu, lakini pia isipatikane tofauti wala mizozo ambayo si ya lazima kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Isiwepo mizozo kati ya taasisi na taasisi nyingine. Haya ni mambo Mheshimiwa Mufti anatuhimiza sana.
Ukawadia muda wa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya Ilemela Dr. Severian Mathias Lalika kunena, ambapo amepongeza jitihada za dini ya Kiislamu na taasisi zake katika utoaji wa elimu na kumpongeza pia Sheikh Mwamba kwa kuamini kupitia uthubutu, kwani ndiyo siri ya maendeleo hata ya serikali ya awamu ya tano.
Nimefarijika kusikia pia kwamba katika shughuli mnazofanya kama taasisi za Kiislamu mnatoa elimu, kazi ambayo kwa kawaida ya kutoa elimu ahera ni ya ninyi madhehebu ya kiimani, lakini elimu dunia zamani tuliamini ya serikali peke yake, lakini sasa mmeona umuhimu wa kutoa elimu dunia. Umuhimu wake ni upi? Naomba ndugu zangu tuamini hivi, Kwamba roho iliyo njema, roho iliyo dhamiri, roho yenye kupokea na kupenda kutenda mema ni iliyokaa katika mwili ulio na ustaarabu.
Shehe wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke akafunga mkutano huo wa baraza kwa kutoa nasaha hizi.
Tunataka BAKWATA ambayo inajitambua. Wito wangu kwenye shukurani zangu hizi, namuomba Sheikh, viongozi hawa wanunue katiba. Naomba sana, kama kuna kiongozi wa baraza hajanunua katiba akanunue. Na kwa mujibu wa katiba, Sheikh, hatutaki kusikia migogoro katika misikiti. Zifanyike juhudi za kila namna. Naomba sana tena, hey, mashehe wa kata watumike. Mashehe wa kata ndio mnasimamia misikiti, na misikiti ijue hivyo. Kata zisimame zifanye kazi, wilaya tuzipe nafasi zifanye kazi, mwende vizuri, msimamie mambo. BAKWATA hii ni BAKWATA ala basira, hey, iko wazi.
Uza Abraham, Barmedastv.